Langu jina LB Jonas. Leo tumekusanyika vijana kutoka kanisa la FPCT Jordani lililoko mkoani Morogoro, kata ya Lukobe, FPCT Tushikamane, nikiwaletea kitu ambacho wameweza kukifanya vijana kilichoweza kufurahisha moyo wangu. Vijana hawa kwa nia moja wameweza kulitimiza kusudi la Mungu kama Mungu alivyosema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda, nanyi mpendane hivyo hivyo. Tena akasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae kwa pamoja na kwa umoja. Nami ninasema umoja wa vijana hawa walioufanya umekuwa kitu ambacho kimeweza kufurahisha moyo wangu. Najua hata wewe msikilizaji na mtazamaji unaelewa, palipo na umoja pana nguvu. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Najua unaelewa kitu kilichofanyika hapa. Umoja wa vijana na mwenyekiti wao na uongozi wake wameweza kukusanyika na kujadili kuhusu swala la umoja. Wakaona waweze kulifikisha katika umoja wa vijana. Nao wameweza kukusanyika kwa nia moja, kwa dhumuni moja. Lengo ni kwenda kumfariji mzee wao wa kanisa Dr.
Clement Mkeni.
Ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukaelewa nini kilichoandikwa katika maandiko matakatifu kuhusu neno upendo. Upendo ndilo tunda la Roho. Kwa nia moja wameungana, kwa nia moja wamesimama, kwa nia moja wameenda mpaka kufika mahali pale. Mzee naye alipowaona amefarijika, kama neno linavyosema, lieni na wanaolia, furahini na wafurahiao. Tukirudi kuangalia maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, furahini pamoja nao wafurahiao, lieni pamoja nao waliao. Wakati wa dhiki tuwe pamoja, na wakati wa furaha tuwe pamoja. Pendaneni kama Mungu alivyowapenda. Hayo ni maandiko matakatifu. Sijaandika mimi wala sijasema mimi, bali ni agizo kutoka kwa Mungu. Mtu wa Mungu, wawezaje kuona pendo gani walilonalo vijana hao pale mmoja wao anapokuwa na changamoto, jinsi wanavyoweza kushirikiana. Mungu awabariki vijana wote wenye nia moja. Mungu awabariki vijana wote wenye upendo. Mungu awabariki vijana wote wenye kuweza kujitoa kwa ajili ya mtu mmoja. Mtu wa Mungu, ni nani aliyepanda pendo hilo? Ni nani aliyeweka mbegu hiyo? Tunaona katika kusanyiko lao. Najua unaweza ukafikiria imekuwaje au ni mtu wa namna gani mpaka kukubali kukusanyika hivi, lakini wameweza kuona umuhimu wa mzee wao, wameweza kuona umuhimu wa mtu huyu katika vijana. Ametufundisha, ametuonya, ametuelekeza mpaka wakati huu. Malezi yake yamechangia kuweza kuwa na vijana wenye nidhamu, vijana watiifu, vijana wanyenyekevu, vijana wenye hofu ya Mungu. Lolote ni jasho lake naye amechangia. Mtu wa Mungu, upendo huwa unafanya kitu hata kilicho kigumu kuonekana chepesi. Mtu wa Mungu, nakwambia hakika kuna baadhi ya vitu naweza ukafikiria mpaka ukashindwa kuelewa, lakini ukabaki unasema ni Mungu tu. Umoja wa vijana hawa umeweza kusababisha amani. Nitanukuu maneno ya mzee huyu akisema, nimefarijika sana moyo wangu kuwaona wanangu. Mungu awabariki na kuwazidishia.
Endeleeni kumshika Mungu, msimwache hata siku moja, kwa sababu mpaka kusimama hapa tulipo ni neema ya Mungu. Hayo ni maneno aliyosema mzee akiwaambia vijana. Nitanukuu maneno aliyoendelea kusema. Akarudia tena akasema, msimwache Mungu, endeleeni kumcha Mungu. Upendo wenu na udumu katikati yenu, mzidi kushirikiana na kuombeana. Pale mmoja wenu anapokosea muonyeni, pale mmoja wenu anapokengeuka mwelekeze, mfundishe ajue maana ya kumjua Mungu. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema kila palipo na amani, neema ya Mungu ipo. Mtu wa Mungu, fikiria ni furaha ya namna gani kuona vijana hapa waliposimama wakimwabudu Mungu, wakimtukuza Mungu kwa ajili ya neno hilo. Mtu wa Mungu, huu ni wakati mwingine nitanukuu maneno ya mama akisema, wanangu, wanangu nawapenda, muendelee kuwa na moyo huu huu wa kuangaliana, wa kusaidiana, wa kufarijiana pale mwenzenu anapokuwa na changamoto. Mtu wa Mungu, maneno ya mama anamaanisha kwamba mpendane, mshikamane, muwe na umoja katikati yenu kusudi mzidi kumtukuza Mungu. Maneno mengine nitanukuu maneno ya mzee akisema, wanangu, endeleeni kuwa na upendo huu huu. Mungu awabariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Shikeni sana Mungu, kwa sababu dunia inakoelekea ni kubaya. Mtu wa Mungu, nitaendelea kunukuu maneno ya mzee akisema, msimwache Mungu. Nami nikajiuliza maswali moyoni nionapo mzee kama huyu akisema, endelea kumcha Bwana, endelea kumcha Bwana, endelea kumcha Bwana, usimwache. Msimuliaji wako ni mimi LB Jonas, na Mungu hawabariki. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti.